Mimi kwa jina langu naitwa Jumane Boniface na paki kituo cha Alliance Ihago, yaani paki Alliance Ihago hii hapa. Mheshimiwa, kwa hii kazi ni ngumu sana, hususan wa barabara zetu. Inafikia mahali hata kama akina mama asilimia kubwa hayupo bodaboda ambao anaweza akafanya ile section kwamba mtoto, walio wengi mpaka sasa hivi hata wake zao wanawakimbia. Hii barabara ni mbovu, viono hoi, mtoto watu hata kama akigusa geuka huku wewe bonde baba limeshamaliza kila kitu. Anachoka na migongo. Mwisho wa siku mtoto watu anafikiri kwamba inawezekana huyu mwanaume kule nje ana nyumba ntofu, kumbe hamna hata nyumba ambao wala hauna mpenzi hana yoyote, ila bali tu utendaji wa kazi ni mgumu. Hii kazi na changamoto, unabeba abiria mara akifika kule mara analetwa kwa shilingi kadhaa, ugomvi unaanza. Ukirudi nyumbani mama na wenyewe inahitaji awe na busara wa kutosha kwamba inabidi awe mpole, na hizi kazi zetu ni ngumu. Kwa hiyo kuna changamoto ndugu yangu.
Jina langu naitwa Felista Ezekieli Nyakwata. Kero huku yani hatuna maji, umeme shida, barabara shida. Ndio kero yetu kabisa kwa mbunge atutendee vyote hivi.
Kwa jina naitwa Nuri Samuel Lema. Shida yetu sisi madereva barabara ya Kishiri tunapata shida kwa sababu barabara ni mbovu, mashimo mengi, tunashindwa kufika huku. Kwa hiyo sisi tunachoomba watupangulie hata wafukie mashimo kidogo angalau tuweze kupita. Gari yangu kila siku, jana nimekata springi, nimeshinda hapo sikufanya kazi. Kwa hiyo tunaomba watufunguzie hata mashimo hayo angalau wafukie kidogo, angalau wapitishe greda tuweze kufanya kazi vizuri. Tunapata shida, gari zinaharibika, sisi wenyewe tunaumia kila siku. Kila siku tunaomba tusaidie hiyo barabara, wanaiona tunavyopata shida. Kwa lengo letu sisi angalau hata wao wanapitisha grade nani, mvua ikipungua wanafukia angalau mashimo kidogo hayo tuweze kufanya kazi angalau.
Kwa jina naitwa Engineer Mohamed Mwanda, ni meneja wa TARURA halmashauri ya jiji la Mwanza. Changamoto umeziona, barabara nyingi zilikuwa zimeharibika, lakini tulishaweka ahadi kwamba hizi barabara tutazitengeneza mwaka huu wa fedha. Mwaka huu wa fedha tunatarajia kutengeneza barabara za lami zipatazo kilomita 1.71, lakini tunategemea kutengeneza barabara za zege zenye urefu wa kilomita 1.676, lakini tunategemea kutengeneza barabara za mawe zenye urefu wa kilomita 1.04, lakini tunategemea kutengeneza barabara za changarawe zenye urefu wa kilomita 58. Jumla ya miradi yetu 19, na awamu ya kwanza tunatengeneza kwa bilioni 1 na milioni 800, lakini bajeti nzima ya mwaka huu wa fedha ni bilioni 3 na milioni 442. Kwa hiyo tunatarajia kukamilisha hii miradi yote ifikapo mwisho wa mwezi wa 5 mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo sisi kama TARURA, kama wataalamu, tutahakikisha kwamba wakandarasi wote tunawasimamia kwa karibu kwa kushirikiana na viongozi wetu wa chama na serikali kuhakikisha kwamba miradi yote inakamilika kwa wakati, lakini kwa viwango.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.